Mambo, habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe, na leo niko hapa kwa jambo maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kupiga story na baadhi ya wanafunzi ambao alipata safari fupi ya kwenda Mikumi, mkoa wa Morogoro, kwa ajili ya kutembea. Watoto ambao wanatoka katika kikundi kinachoitwa Mtaa Wangu Kwanza. Wanafunzi hao wameenda mkoani Morogoro, Mikumi, kujifunza mambo mbalimbali ya utalii hususan kwa upande wa wanyama. Nimefika hapa na napiga nao story tujue wao wamejifunza nini, na safari yao ilidhaminiwa na watu mbalimbali wa serikali akiwemo mkuu wa wilaya Mafia pamoja na watu wenye mahoteli, watu binafsi, wafanyabiashara, wazazi na wote ambao waliona kuna haja ya kuwasupport ili kufika safari yao hiyo. Kwa hiyo nisiwe na mengi, nizungumze na baadhi ya hao watoto kwa sababu ni bado ni watoto wako chini ya umri wa miaka 18 na wamefika Mikumi kwenda kufurahi na kuenjoy kwa udhamini wa hao niliowataja. Katika miongoni mwa watoto hao ama wanafunzi waliopata bahati hiyo, niko na mmoja wao ambaye ni kapteni wa safari. Tapiga naye story. Habari yako?
Nzuri.
Jitambulishe, jina lako nani na utueleze kidogo safari yenu ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Winifrida Aule. Kwenye safari yetu ilikuwa safari nzuri kwa kweli. Ningependa kuwashukuru wazazi na wadau wetu waliotuwezesha kufika kwenye hiyo safari, maana bila wao tusingeweza kufika. Safari kwa kweli ilikuwa nzuri.
Nini hasa umejifunza kule Mikumi?
Nilichojifunza zaidi ni kuhusu swala. Kwa kawaida tunavyojua watu wengi wanapenda kusema swala anafanana na mbuzi, lakini kwa hakika swala hafanani naye. Swala unaweza tukasema swala hafugwi, anaishi kwenye mbuga na kwenye hifadhi, pengine hata kwenye misitu, lakini mbuzi anafugwa na binadamu.
Ukiachana na mnyama swala, kule Mikumi kuna wanyama wengi. Mnyama gani mwingine ambaye amekuvutia na umejifunza kwa kumuona mwenyewe?
Ni twiga. Kuwa twiga guide alituambia kuwa twiga anabeba mimba miezi 22, anabeba mimba miezi 15 na anazaa mtoto mmoja huku amesimama.
Anazaa mtoto mmoja
huku amesimama.
Hebu tuelezee kidogo tena, rudia.
Tour guide alisema kwa twiga anabeba mimba miezi 15 na anazaa mtoto mmoja huku amesimama.
Ni kitu ambacho umejifunza. Waambie neno wadau ambao ndio wamewafadhili katika safari yenu kutoka Mafia mpaka Mikumi na kurudi, sio safari ndogo. Wape neno lolote.
Ningependa kuwashukuru wadau wote, kwanza na wazazi wangu, mkuu wa wilaya, hata mkuu wa mkoa, waziri wa utamaduni, ningependa kuwashukuru.
Waambie neno la faraja kwa sababu leo mwanzo yawezekana mnatamani tena mrudi.
Ningependa kuwa kwa kuwa nimeshawashukuru, ningependa mfadhili tena, maana hii sio mwisho, ndo kwanza tumeanza. Wapo wengi ambao hawajaenda wanatamani kufika. Naomba mjitahidi kama mlivyojaribu ili wengine pia wapate hiyo nafasi ya kutembelea wanyama.
Waliokosa unadhani wamekosa vitu gani?
Sio kwa wamekosa, lakini inabidi nao waende. Sisi tunaweza tuenda kuwasimulia kile tulichokiona, kwa kuwa taarifa sio kwa kuona, lakini taarifa pia kwa mdomo na kwa zile picha tulizopiga na video tulizotoa kwenye safari zetu.
Asante. Nipo na Mwamba. Mwamba huyu wanamuita Mick Dad. Mick Dad, Mick Dad mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Mzima?
Mzima.
Mick Dad, mimi nishakutambulisha. Nataka unihadisie story fupi. Umri wako ni mdogo sana, lakini umetoka Mafia, ukaenda Mikumi, ukaona wanyama, unajua umewapita watu wengi hawajawahi kufika Mikumi. Sasa utuhadisie kule Mikumi wewe umeona nini?
Nimeona wanyama.
Wanyama gani? Wako wengi kweli?
Swala, twiga, simba, nyati, nyumbu, ngiri.
Mnyama gani ambaye umempenda katika wanyama wote uliowaona ambaye umempenda?
Simba.
Kwa nini simba?
Simba kwa sababu ni mkubwa. Simba ni mnyama jasiri mwenye nguvu na ana akili.
Wewe timu gani unashangilia, timu gani?
Simba.
Nilijua. Kumbe ni mwana.
Ukampenda Simba na wewe unashangilia Simba. Sasa umejifunza hivyo, lakini tuambie katika safari yako vile mnatoka Mafia, mmepanda meli mpaka mnafika, tuhadisie kidogo safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri.
Nataka uzuri. Kwa mfano ukiniambia safari ilikuwa mzuri, t-shirt lako zuri, rangi yake ya blue, alafu limeandikwa majina, limechorwa, nataka hivyo niambie uzuri wake ulikuwaje?
Uzuri tumetoka safari kutoka Mafia hadi Morogoro. Tumeenda kuangalia wanyama, ila njiani kulikuwa kuna magari mengi yanaziba njia, ila tukapita. Tukaenda hadi Mikumi, tukaingia lango kuu, tukaona wanyama.
Dar es Salaam ile rafiki yangu, ile ndo Dar es Salaam, magari lazima msongamano huo mwingi. Lakini mwanzo ulikuwa ulishawahi kufika Morogoro mwenyewe tu na mambo yako? Hujawahi. Kwa hiyo waambie neno waliokupeleka mpaka ukafika Morogoro.
Nawashukuru walionipeleka sana.
Kina nani waliokupeleka?
Walimu, na pia nashukuru meneja airport.
Unawaambia nini baada ya kuwashukuru?
Asante sana.
Asante pia na wewe tunakushukuru sana. Huyu ndio bwana Mikdad Simba. Simba damu lakini cover blue. Asante sana. Baada ya kumaliza na mwamba Mikdad, sasa hivi niko na mwamba mwingine hapa. Atajitambulisha jina lake na nataka ujitambulishe jina, halafu tuambie tu safari yenu kutoka Mafia mpaka kufika Mikumi. Utaniambia pia shule yako unayosoma Mafia mpaka ukafika Mikumi, tueleze kidogo.
Naitwa Karimane Alfred, nasoma shule ya msingi ya St. Joseph School na nina umri wa miaka 10, ninasoma darasa la 5. Kitu kilichonivutia kule Mikumi ni simba. Simba, sifa za simba. Simba ni mnyama mwenye ujasiri, mwenye maringo na mwenye nguvu. Pia niliweza kumwona swala, twiga, pundamilia. Pundamilia pia amenivutia
Amekuvutiaje?
kwa rangi yake nyeusi na nyeupe. Kama unataka umjue simba huyu ni jike au dume, unamwangalia kwanza kule nyuma. Kama mstari wake ni mwembamba.
Tu safari ilikuwaje? Tuelezee.
Kitu kilichonivutia pale ni simba. Simba ambaye anawinda ni simba jike. Simba jike ni mwepesi kuwinda kuliko simba dume. Simba dume anaishi kuanzia miaka 10 mpaka 11. Simba jike anaishi kuanzia miaka 10 mpaka 14. Simba huwa anazaa watoto 2 mpaka 4.
Mapacha hao. Utueleze sasa na sisi ambao hatukufuatana na nyinyi tumebaki huku, utueleze nini tumekosa kwa kuwa hatujaenda.
Kule ni raha sana, kule ni vizuri. Na washukuru wote walionifikisha mpaka nimeenda kule. Namshukuru sana Mwalimu Tobias Kondi, namshukuru cameraman Ezekiel, namshukuru sana Madam Jack. Ni wao ndo wamenifanya nifike kule.
Wow, jamani amewashukuru wote, lakini wazazi wako walichangia hujasema?
Nao nawashukuru sana.
Unawapenda?
Ndio.
Asante. Mwingine tufanye nipo na mwingine rafiki yangu naye atajitambulisha jina lake, shule anayotoka, halafu atatueleza, utatueleza safari ilikuwaje.
Kwa majina naitwa Helen Donis, nasoma shule ya msingi St. Joseph na umri wa miaka 10. Kwenye safari yetu nimejifunza mengi na kwenye safari yetu ya Mikumi nimeona wanyama wengi ambao ni kiboko, swala, twiga, pundamilia, mamba, kiboko. Na mnyama ambaye nimevutiwa naye ni mamba. Kama unataka kujua mamba ni mwanamke au mwanaume, mamba mwanaume ana mkia mfupi Na mamba mwanamke ana mkia mrefu. Na mfano mamba mwanaume akiwa na hasira, yeye hakung'ati ila anakufokea na anavimba. Lakini mwanamke atakuwa anatingisha mkia na ana uwezo wa kuruka na anaweza kukung'ata. Na kama unataka kumjua ukali wa mwanamke, uchukue kijiti na umsugue kuna pembeni katikati ya jicho, na utaona anatulia na afanye kitu chochote. Lakini ukimgusa tu na pale na kijiti utaona ukali wake
Hapo kwenye jicho.
katikati ya majicho mawili.
Hapa maana yake hapa.
Ndio.
Tueleze mnyama mwingine.
Mnyama mwingine ni twiga. Twiga ni mnyama mzuri hapa Tanzania. Watu wengi wanamsifia. Twiga ana shingo ndefu na ana uwezo wa kuangalia mbali, na hatari yoyote ikitokea lazima anapiga makelele na wanyama akisikia lazima wanaenda kukimbia sehemu sahihi. Na ukitaka kumjua twiga mwanamke au mwanaume, twiga mwanaume ana shingo nene na twiga mwanamke ana shingo nyembamba.
Asante kwa hivyo. Kitu chingine ambacho umejifunza katika mbuga ya Mikumi,
Kitu chengine tumejifunza mengi sana, ambapo hata kima yupo humo. Kima yeye anaweza kupanda kwenye miti na ana uwezo wa kuangalia mbali, na hatari yoyote ikitokea atapiga makelele na wanyama akisikia anaenda sehemu sahihi ya kujificha. Na kwenye safari yetu ya Mikumi tumekutana na watalii wengi, wazungu, Waarabu, na hawa Waarabu tumecheza nao, tumepiga nao picha. Hata wazungu pia tumepata marafiki watoto, na wazungu wamevutiwa sana, tumecheza nao mziki, wamefurahi. Tukawakaribisha Mafia, tukaambia mje Mafia, mtakuja kuenjoy sana. Wakasema ndio tutakuja, na wamefurahi na wameenjoy, na akasema atakuja Mafia, atakuja kututembelea.
nini unawaambia wadhamini wa safari hii?
Tunawaambia asanteni sana, haswa wazazi, walimu ambao wametupeleka huko Mikumi, mfano Madam Jackie, Teacher Toby na mwenye ambaye anapiga picha ambaye ni Ezekiel. Tunawashukuru sana na tunamshukuru meneja wa airport, tunamwambia asante sana, na tunamshukuru hata rais yule wa Tanzania, tunamwambia aendelee na kazi ya kupandisha Tanzania iwe kubwa. Mungu amlinde na asante sana.
Asante pia. Nani alibaki? Sasa hivi niko na Diana, ni mmoja wa watoto ambao wamepata bahati ya kufika Mikumi. Atajitambulisha jina, umri na miaka yake, alafu na yeye atatuelezea alichojifunza kule Mikumi.
Jina langu ni Diana John, nina miaka 11, ninasoma darasa la 5.
Diana, utuambie safari ya kutoka Mafia mpaka Mikumi ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri.
Ilikuwa vizuri vipi? Nataka unieleze ili na wengine waone wivu waliokosa, kwamba ilikuwa nzuri vipi, vile mnasafiri Mafia, mmetoka na usafiri gani mpaka mmefika, mmepanda nini?
Tulitoka na usafiri wa meli, tulivyofika tukapanda basi mpaka Mbagala,
Halafu
tukapanda basi jingine mpaka Morogoro.
umu barabarani mlikuwa kuna nini na nini, furaha, mlikuwa mnafurahi vipi?
Kulikuwa na mto Ruvu, mabasi.
Tuambie kitu ambacho umejifunza ulivyokuwa Mikumi. Diana, umejifunza nini hasa kule Mikumi?
Nimejifunza sheria katika hifadhi ya Mikumi ambazo ni hauruhusiwi kupiga kelele, Hauruhusiwi kulisha wanyama, hauruhusiwi kutupa takataka.
Wow, umejifunza kitu kizuri sana. Waambie neno wafadhili wa safari yenu kutoka Mafia mpaka mkafika Mikumi, Mikumi mpaka Mafia mkarudi. Wafadhili walio wafadhili kutoka Mafia mpaka Mikumi, mkatoka Mikumi mpaka Mafia. Waambie neno.
Nawashukuru sana, naambia asante.
Asante pia Diana. Mungu akubariki.
Asante.
Tumemalizana na Diana. Sasa hivi niko na Mwamba Salu. Mwamba Salu ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamefika katika hifadhi ya Mikumi, na yeye atajitambulisha vizuri jina lake, shule, umri wake, halafu utatueleza Salu nini umejifunza Mikumi. Karibu.
Kwa majina naitwa Salum.
Salum nani?
Salum Hussein Mwando. Na miaka 10. Nasoma shule ya St. Joseph Millennium.
Tuambie Mikumi kule. Mikumi ulivyofika nini hasa umejifunza ambapo mwanzo ulikuwa hujui kabisa?
Kuhusu sheria zake za kule mbugani.
Niambie sasa sheria za mbugani zinakuwaje?
Usitupe taka, usiue mnyama, usichukue kitu chochote kutoka katika hifadhi, usipige kelele,
Kwa nini nisipige kelele? Sasa mimi naenda mimi napenda fujo tu, yani akili yangu muda wote mimi napenda fujo tu, sielewi.
kwa sababu kama wanyama pori ukiweza kupiga kelele wataweza kukimbia, na kama wanyama wakali wataweza kusababisha hatari.
Na umesema tusitupe taka. Kwa nini? Yaani mimi nimekula biskuti yangu afu taka naenda kutupa wapi? Kwa nini tusitupe taka?
Kwa sababu ukitupa taka wanyama wataweza kula ile taka, hawawezi kujua je labda sumu kwao.
Salu, waambie neno watu ambao wamewapa udhamini kutoka Mafia mpaka Morogoro.
Waende tu kujionea wenyewe,
Wape neno la shukrani watu ambao wamewadhamini safari yenu.
wasingoje tu kuambiwa, bali waende kujionea wenyewe.
Tayari?
Nashukuru wazazi kwa kunilipia mpaka nikafika Mikumi, na pia namshukuru Madam Jackie kwa kutufikisha Mikumi.
Asante pia, tunakushukuru pia kwa muda wako.
Haya, asante.
Shukrani. Sasa hivi niko na Leila naye atatuelezea ametoka Mafia mpaka Mikumi, nini amejifunza, safari ilikuwaje? Kwanza mambo.
Poa.
Safari ilikuwaje kutoka Mafia mpaka kufika Mikumi?
Nzuri.
Ilikuwa nzuri vipi? Nihamasishe, nitie wivu ili na mimi uzuri wake ni utamani.
Kuna nyasi nzuri. Kuna wanyama wengi ambao wazuri.
Niambie Mikumi nini umejifunza Leila?
Nimejifunza kuwa twiga hubeba mimba kwa miezi 15 na huzaa mtoto mmoja huku akiwa amesimama.
Nyingine?
Kuhusu kiboko na mamba wakitegemeana. Kiboko hutoka nje ya maji, huweza kutembea kilomita 15 mpaka 20 na usiku hutoka nje ya maji kwenda kutafuta chakula. Akitafuta chakula akila, akimaliza anaenda kunya katika maji. Baadaye akinya mavi yake anabaki pale majini, samaki wanajikusanya kwa wingi wanakula. Baadaye mamba anakuja anawala.
Umejifunza vitu vizuri rafiki yangu. Halafu niambie, wakati mlikuwa mnakula nini sana? Mimi napenda kula. Mlikuwa mnakula nini sana kule mlivyoenda Mikumi?
Chipsi mayai,
Jamani, jamani.
pilau.
We, sinaambie. Mlikuwa wote kila siku mnakula? Haya. Waambie neno wafadhili waliokufadhili kutoka Mafia mpaka Mikumi, neno la shukrani.
Nashukuru sana wazazi wangu kwa kunilipia mpaka nikafika Morogoro, kaenda Mikumi kuangalia wanyama. Namshukuru pia Madam Jackie kwa kwenda na mimi
Na kujifunza vitu vizuri, au sio?
Asante Leila, na sisi tumefurahi sana. Leila na haraka balaa. Nipo na mwanafunzi mwingine ama mtoto mwingine ambaye na yeye ameshiriki katika safari hiyo. Kitu cha kwanza naye tunamkaribisha ajitambulishe na azungumze kidogo.
Kwa majina naitwa Saidi Yusufu, nakaa Mafia, naishi Mafia, mtaa Majengo.
Unaishi Mafia, mtaa wa Majengo. Kabla sijakuuliza swali lolote, nimeona herufi hapa, uniambie zinamaanisha nini?
M inamaanisha my streets, S inamaanisha M my, S street, F first, K kid, my streets first kid.
Wow, maana yake kwa Kiswahili wengine hawaelewi.
Mtaa wangu watoto kwanza.
Mtaa wangu watoto kwanza. Mtaa wangu watoto kwanza, utuambie, tumeona kwamba jinsi mlivyotoka Mafia mpaka kwenda huko. Kwa upande wako nini hasa umejifunza ambacho ulikuwa Mafia lakini ulivyofika Mikumi ukapata kujifunza?
Nimejifunza vitu vingi ikiwemo wanyama. Kusudio letu lilikuwa kujifunza wanyama. Na mnyama ambaye nilimkusudia kumuona ni simba. Na nimejifunza vitu vingi kupitia simba.
Kama
Simba ni mnyama jasiri, ana nguvu, anajiamini na ana uthubutu. Vile vile simba anazaa kwa miezi mitatu. Simba jike anazaa kwa miezi mitatu au mitatu na nusu.
Ukiachana na hiyo, kitu gani chingine ambacho umejifunza? Mikumi ni kubwa na sehemu za vivutio ni kubwa, sio simba peke yake yupo.
Kitu kingine nilichojifunza kama wanyama wengine labda kiboko. Kiboko nimejifunza, unaweza kujiuliza kiboko na mamba wanaishije mto mmoja au ziwa moja na hawezi kung'atana? Hawezi kung'atana kwa sababu wanategemeana katika mazingira.
Kama vipi wanategemeana vipi hapa?
Mfano katika chakula, kiboko anakula manyasi. Anapokula yale manyasi anajisaidia ndani ya maji. Anapojisaidia ndani ya maji, kile kinyesi anapojisaidia kuna vitu viumbe vingine vinakula. Mfano samaki. Samaki wanapokula kile kinyesi wanakuwa wengi katika ule mto. Kwa hiyo na mamba naye anapata chakula chake.
Asante, na uzungumze neno lolote kwa niaba ya wadau ambao wamewadhamini kutoka Mafia mpaka Morogoro Mikumi. Sio kitu rahisi, sio safari fupi.
Ningependa kuwashukuru, na kama ikitokea nafasi nyingine tunaomba watudhamini tu. Tunaenda kujifunza. Nipende kumshukuru meneja wa airport, mkuu wa wilaya ya Mafia, nipende kumshukuru Madam Jacqueline na watu wote waliotudhamini safarini.
Mmeenda Mikumi kwa ajili ya kutembea kuona wanyama na mambo mengine, ni utalii wa ndani. Lakini kumbuka pia katika kisiwa cha Mafia ni utalii wa ndani mwingi unapatikana katika kisiwa cha Mafia. Nyinyi mlivyotoka Mikumi mmeenda kuona viboko, simba, mmejifunza. Lakini nini mliwaachia ambacho wanaweza wao wakajifunza kupitia Mafia au mkawatamanisha na wao wakafika nyinyi mlikotoka?
Kuna t-shirt hizi hapa ambazo huku nyuma zimebeba ujumbe huu, Welcome to Mafia. Tuliwakaribisha wageni, tuwaambie wakaribie Mafia, na kuna vivutio vingi ambavyo tuliwatajia.
Asante sana. Shukrani. Sasa hivi niko na mwanafunzi mvulana mdogo mdogo mwingine ambaye chini kapiga combat ya maana. Yaani hatari combat, sema tu ndio hivyo. Kwa hiyo tutapiga story na yeye, ni miongoni mwa wanafunzi watoto ambao wametoka Mafia mpaka Mikumi. Kwanza nataka ujitambulishe, halafu utueleze kutoka Mafia mpaka Mikumi mle barabarani hali ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Majidi Ngweshani, nakaa Mafia, mtaa Majengo. Safari yetu ya kutoka Mafia mpaka Mikumi, kiukweli nilikuwa safari mzuri na tulitoka vizuri, japokuwa kulikuwa kuna changamoto barabarani nyingi. Mfano changamoto ya msongamano wa magari, vitu vingi, yani njiani inakuwa tabu kupita. Lakini licha ya hivyo Mwenyezi Mungu alitujalia tulifika salama Morogoro na sote tulikuwa salama.
Kwa upande wako wakati mkiwa barabarani, kitu gani ambacho umekipenda? Yaani wakati mnaenda vile mpo safarini mnaenda hamjafika, kitu gani umekipenda kabla hamjafika Mikumi?
Ni mazingira mazuri sana na pia mazingira yanavutia. Kitu kilichonipendezesha.
Kitu gani ambacho umetoka Mafia unaenda Mikumi ulikuwa hunacho, lakini ulivyofika Mikumi ukarudi nacho kuja nacho Mafia?
Kitu nilichojifunza nimetoka Mafia nikafika kule nikakijua ni kuhusu wanyama. Mfano mnyama nilomjua mimi ni punda milia.
Kwamba nilielewa, nilikuwa sijui kama pundamilia hushika mimba kwa muda wa miezi 11 na uzaa mtoto mmoja. Na pia pundamilia tulikuwa tunasema ana rangi mbili tu, mekundu na meusi na meupe. Tulikuwa hatukujua ile maana ya zile rangi mbili, lakini nilipofika kule nikajua kwamba mionzi yake meupe humsaidia katika kupunguza joto la kali la mwili na meusi inaingiza jua la joto la mwili. Na pia pundamilia katika ushikaji wake wa mimba huzaa mtoto mmoja. Na ukitaka kumjua pundamilia jike au dume, ukitakiwa umwangalie kwenye mdomo wake, mwishoni mwa mdomo wake mule kuna rangi nyeusi. Kwa hiyo utakuwa unamjua kama huyu pundamilia ana rangi yake yeye ni nyeusi tu, ingawa na mistari meupe na meusi.
Wow, na mimi nimejifunza. Waambie neno ambao
Na pia katika pundamilia nikaujua utofauti wa pundamilia jike na dume. Huwa pundamilia dume ukimcheki nyuma, mkia wake huwa ni mwembamba, nyuma mstari wake ni mwembamba, na dume mstari wake anakuwa mnene. Na pundamilia mistari yake meusi na meupe inakuwa haifanani, kama vile fingerprint za binadamu. Heza binadamu kamaona ana mikono vile vile, lakini fingerprint zake hazifanani.
Huyo ni pundamilia. Mnyama mwingine ambaye umejifunza?
Mnyama mwingine nilijifunza mimi ni tembo. Tembo ni mnyama mzuri na pia ni mnyama mkubwa. Pia tembo ana uwezo wa kushika mimba kwa muda wa miezi 22 na huzaa mtoto mmoja. Na tembo huwa anakula vyakula vingi sana. Na wakati tembo anakula vyakula vingi, binadamu tunasema yani tembo akijisaidia ni dawa, kwa sababu kutokana na ulaji wake wa vyakula vingi, miti mingine ni dawa, miti mingine sio dawa. Kwa hiyo anakuwa anajitibia mwenyewe.
Una neno gani la kuambia wafadhili waliosimamia mpaka mkafika na kurudi?
Neno langu ni kusema wazidi kutufadhili, maana hapa sio mwanzo, ndo kwanza tumeanza, pengine tunahitaji kujifunza kitu kingine kikubwa mno. Na nikishukuru watusaidie, lazima tutusaidie kwa sababu tunataka tujue zaidi kuhusu wanyama wengine.
Asante, shukrani. Sasa hapa pembeni yangu mkono wa kulia niko na kijana mmoja ana jina tamu sana, anaitwa Faisal. Wengi Faisal, ukisikia jina la Faisal wale watu wa Yanga wananielewa zaidi. Faisal, mambo?
Poa.
Na wewe Faisal umeenda Mikumi, tuelezee kidogo safari ya Mikumi ilikuwaje kwa upande wako?
Ilikuwa mzuri.
Uzuri wake, mimi nataka unishawishi uzuri ulikuwaje?
Nilienda kuona wanyama.
Mikumi, mnyama gani ambaye umempenda sana ulivyomuona?
Twiga. Nilifurahi sana kumuona twiga. Nilifurahi sana kumuona twiga maanake nilikuwa sijamuona. Nilikuwa sijamuona maanake nilikuwa namuona kwenye TV tu. Leo hii nimemuona twiga.
Kwa macho yako, yani live. Mnyama mwingine?
Swala. Swala anakimbia sana. Sijawahi kumuona anavyokimbia. Nilikuwa naona kwenye TV tu, leo nimeona live.
Kitu chingine ambacho umejifunza ulivyofika Mikumi, yani ukiachana na wanyama, chingine ambacho umejifunza vile mlivyokuwa barabarani, ukiachana na huku Mafia?
Nilijifunza kwamba tuliambiwa tusitupe matakataka kwenye hifadhi, tusipige honi kwenye hifadhi na tusiwalishe wanyama kwenye hifadhi.
Unaelewa kwa nini mpaka mkaambiwa msifanye hivyo?
Ndio. Kwa sababu kwa mfano tukawapa wanyama kitu, kwa mfano ndizi. Leo kama hauna anaweza akakupiga makofi au akaingia chumbani kwako akaharibu vitu ulivyopanga mpaka anavyoona. Akishaiona ndo anaondoka.
Wanyama?
Ndio.
Mimi nilikuwa sijui rafiki yangu. Waambie neno wafadhili ambao wazazi wafadhili wamekufadhilini mpaka mmefika Mikumi.
Kwa sababu
Waambie neno la shukrani wale wafadhili ambao wametoa fedha zao, wamejitahidi kuchanga na wazazi mpaka wewe ukafika Mikumi.
Nawatakia heri kwa Kwa kunipa msaada kwenda Mikumi na kuwaona wanyama wale niliokuwa sijawaona, nilikuwa naona kwenye TV.
Leo umewaona kabisa kwa macho yako. Aya, asante sana Faisal. Huyu mwamba Faisal. Faisal nani? Alafu sijakuuliza babako Faisal nani?
Faisal Mohamed Mzee Gombo.
Wacha we. Mtu matata. Asante jamani. Baada ya kuzungumza na wanafunzi ambao wamepata bahati ya kwenda katika hifadhi ya Mikumi na kujionea vivutio mbalimbali vya wanyama, na wametueleza jinsi walivyojifunza, safari ilivyokuwa, walivyoenjoy na kufurahi pamoja, na kuwashukuru wazazi na wadhamini ambao wamewadhamini. Pembeni yangu nipo na mwalimu ambao amefuatana na wanafunzi hawa, nitamkaribisha na yeye atajitambulisha, nitamuuliza maswali yangu mawili. Katika swali langu mwalimu, kabla haujajitambulisha, swali langu kubwa nataka nijue kwa nini Mikumi? Kwa nini Mikumi Morogoro? Mafia kuna vivutio vingi vilivyoshiba, lakini sijawahi kuona watoto labda mnawapeleka au kama mmewapeleka inawezekana mimi simo, lakini nataka kujua kwa nini Mikumi. Karibu.
Nashukuru kwa swali lako. Mikumi ni kwa sababu
Samahani, anza kujitambulisha.
Mimi naitwa Mwalimu Tobias Kondi Ouso, ni mwalimu wa shule ya msingi St. Joseph Mafia. Ni Mikumi ndio ilikuwa chaguo la kwanza kwa sababu tulipoangalia tukaona kwamba utalii katika wilaya yetu ya Mafia ni eneo la bahari ambapo watoto wengi na hata sisi wakati maeneo mengine tumeshafika. Kwa hivyo tukaona tubadilishe ladha ya utalii wetu, tukaona tuende sasa kwenye utalii wa nchi kavu. Kipaumbele chetu katika chaguo tukaona tuende kwanza Mikumi, halafu maeneo mengine tutaona kwa kadri ambavyo Mungu atatujalia.
Safari ilikuwaje?
Kwa kweli tunashukuru, safari ilikuwa ni nzuri. Tulianza safari kwenye muda wa saa 9 hivi kasorobo bandari ya Mafia, tukiwa kwenye meli ya Songosongo. Ilipofika kwenye muda wa saa 1:15 hivi tayari tulikuwa tumeshafika kwenye bandari ya Nyamisati, tukapanda gari letu maalum, basi tukasafiri mpaka Dar es Salaam kuchukua tena gari la kampuni ambalo lilikuwa linatupeleka moja kwa moja mpaka Mikumi kwenye hifadhi ya wanyama.
Gharama, nataka kujua gharama za watoto mpaka kufika huko, mlikuwa mna organize vipi mpaka watoto wakaweza kufika Mikumi kwa pamoja?
Ya, nashukuru sana. Tulikuwa gharama, namna tulivyopata gharama ni baada ya kuwasiliana na baadhi ya wazazi, lakini pia tukiwa na dada yetu Jacqueline wa NMB tuliwasiliana na wazazi, lakini pia tukatafuta wafadhili kwa sababu safari ile inahitaji pia gharama kubwa. Kwa hivyo tuliwasiliana na wazazi na wazazi wakakubali. Kuna wengine ambao pia walikuwa tayari, lakini mazingira ya kuruhusu kwa wakati huo, na hivyo ikatulazimu kwenda na idadi ambayo walipatikana kwa wakati huo. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu safari ilikwenda vizuri.
Nini unawaambia wazazi ambao mko nao katika kushirikiana na watoto hawa?
Mimi kitu cha kwanza ambacho napenda kuambia wazazi, tunajua wazazi wanafanya kazi kubwa sana, lakini niwatie moyo kuwapeleka watoto Mikumi hawajapoteza. Watoto wamejifunza mambo mengi na hata wakafikia hatua wakafanya mitihani na wamefaulu vizuri. Na ni watie tu moyo itakapotokea fursa kama hii nyingine, aidha watoto wanataka kupelekwa maeneo mengine kama Bagamoyo, Ngorongoro Crater na maeneo mengine, wasisite, watupatie tu watoto kwa sababu ni sehemu ya kujifunza na kujiendeleza zaidi.
Asante.
Basi na jambo lingine ambalo ninapenda kulisema ni shukuru sana wazazi ambao walitupatia watoto tukaenda nao mpaka Mikumi. Watoto wamefurahi, watoto wameburudika, watoto wamepata marafiki kutoka mataifa mbalimbali, na hata tukawapata fursa pia ya kuwakaribisha wageni kutoka mataifa mbalimbali, na wengine walitoka Ufaransa, Thailand, na tukawakaribisha kwenye kisiwa chetu cha Mafia, maana tuna utalii pia hata wa Papa Potwe. Kwa hivyo tumewakaribisha. Kwa hivyo nawashukuru sana wazazi Kwa kutupatia watoto. Watoto wamekwenda salama, wamerudi salama. Lakini niwashukuru sana na wadau wengine ambao tulipowagusia jambo hili ama dada Jacqueline wa NMB alipowagusia jambo hili hawakusita kuchangia ili safari iwe na mafanikio. Hususan kiongozi wetu au mameneja wa Airport Mafia alikuwa karibu sana na safari hii. Mkuu wetu wa wilaya ndugu Sefania Sumaye amechangia na amekuwa karibu sana pamoja na wadau wengine. Tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki.
Amen. Asanteni wadau wote ambao mmeshiriki hadi safari hii imekuwa mpaka watoto wamerudi. Mimi Hadija Waziri sina la ziada, lakini cha kusikitisha mimi sijaenda Mikumi jamani. Nilitamani na mimi niwepo Mikumi ila hawajanichukua. Sawa.